Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Gibson Elizeus. Naomba siku hii ya leo nishare na wewe ujumbe huu mfupi ambao Mungu ananisukuma niweze kusema na wewe ambaye umepata neema ya kutazama video hii. Nitaanza kwa kusoma kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 17. Anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Na omba kuzungumzia ujumbe unaosema kwamba Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Mungu haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Unakumbuka pale kwenye kitabu kile cha Samueli, wakati nabii Samueli anatumwa na Mungu aende nyumbani kwa mzee Yese akamtie mafuta mmoja wa watoto wa Yese ili aje kuwa mfalme wa Israeli. Unakumbuka? Unakumbuka kwamba Samueli alipofika Daudi hakuwepo, na akawaona kaka zake na Daudi, akasema yamkini Masihi wa Bwana yupo hapa. Lakini Bwana akamwambia hapana, mimi siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Samueli alipokuwa akiona kaka zake na Daudi watu wakubwa, wamejaa, wana mwonekano mzuri, wanapendeza, wanaonekana wana nguvu, wanaonekana wanaweza kabisa kazi ya utawala. Samueli ndani ya moyo wake akawaza, hapa hapa yupo ambaye Mungu amemkusudia. Lakini kumbe Mungu hakuwa amewakusudia. Mungu akamwambia, mimi ni Bwana niutazamaye moyo, siangalii kama wanadamu waangaliavyo. Ndugu yangu, Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu ambaye haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Narudia tena, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Kwamba wanadamu wanaweza kukuona wewe unafaa, lakini Mungu akawa anakuona haufai. Wanadamu wanaweza kukuona wewe ni wa maana, wewe ni wa thamani. Kila unapopita wanakuheshimu watu, wanakupigia magoti, wanakupigia makofi. Lakini Mungu anapokuangalia, anaangalia wewe haufai, anaangalia wewe si lolote, si chochote, haustahili kabisa. Na wanadamu wanaweza kukuona wewe haustahili, wakakuona hauna maana, lakini Mungu akakuona wewe unafaa na unastahili. Wanadamu wanaweza kukuwekea red carpet, wakakuita VIP, wakakuita majina yote mazuri, lakini mbele za Mungu ukawa si lolote, si chochote. Unanielewa? Wanadamu wanaweza kukuona wewe unastahili adhabu, unastahili kifo, unastahili mauti, haufai kabisa kuishi duniani. Wakakuona wewe ni mtenda dhambi ambaye haufai kabisa. Lakini Mungu akawa anawaambia malaika mbinguni, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Tumesoma hapa kwenye Ufunuo wa Yohana sura hii ya 3 na ule mstari wa 17, ni maneno ambayo Mungu alikuwa analiambia kanisa la Laodikia. Anasema kanisa hili lilikuwa linasema lenyewe ni tajiri, limejitajirisha kwa kila kitu, halina haja ya kitu chochote kile. Lakini Mungu, kwa vile Mungu haangalii kama wanadamu angaliavyo, Mungu analiambia kanisa la Sardi, anasema wewe hujui, wewe ni mnyonge, ni mwenye mashaka, ni kipofu na uko uchi. Kwa nje kanisa la Sardi lilikuwa linaonekana ni kanisa ambalo linapendwa, linaonekana ni kanisa ambalo linasifika, linaheshimika, linaonekana ni kanisa ambalo lina jina kubwa, ilikuwa ni dini kubwa. Wana majengo mazuri ya kuabudia, wana miradi mikubwa ya kikanisa, wana vitu vizuri ndani ya kanisa, wana vyombo vizuri, wana namna fulani ya kuabudu ambayo Inasisimua, ambayo ukihudhuria ibada ya mahali hapo unatoka umefurahia, unaona kana kwamba ni ibada ya kweli, lakini kumbe haikuwa ibada ya kweli. Mungu analiambia hilo kanisa, anasema nayajua matendo yako, eh? Anasema hau baridi wala hu moto, una uvuguvugu. Tena anaahidi hili kanisa kwamba atalitapika. Lakini ukiangalia wanaoabudu kwenye hilo kanisa wanaweza kuwa kuna namna fulani wanalizika na hizo ibada, lakini Mungu analionya hilo kanisa. Nisikilize, kwenye mambo yanayohusiana na ibada, kwenye mambo yanayohusiana na kumwabudu Mungu, haya ni mambo ambayo ni ya umilele, ni mambo ambayo yanaamua hatima yako ya baadaye. Mambo haya ni mambo ambayo hautakiwi kufuata mkumbo, hautakiwi kufuata wingi wa watu, kwamba kanisa fulani lina watu wengi ndilo kanisa linalofaa. Hapana, linaweza kuwa na watu wengi lakini likawa halifai. Kwamba kanisa fulani ni dogo kama linafifia fifia hivi halina maana. Mungu anaweza kuwa yuko. Mungu hayupo katika wingi. Mungu hayupo katika wingi wa watu, kwamba watu wengi. Mungu sio wa kufuata mkumbo. Mungu ni Mungu ambaye anaangalia moyo, anaangalia utu wa ndani. Amesema haangalii kama wanadamu waangaliavyo. Analiambia hili kanisa la Laodikia ambalo tunasema ni kanisa la siku za mwisho. Anasema atalitapika. Ukisoma vizuri hapa utaangalia hili kanisa la Laodikia, kuna mahali walikuwa wamekusanyika, wako ndani wanaabudu, wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Yesu Kristo. Halafu Yesu Kristo yuko mlangoni anabisha, anasema tazama, anasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia ndani yake. Yaani hawa watu wako ndani wamekusanyika, wanaabudu, wanadai wanamwabudu Mungu, lakini Mungu hayuko ndani yao, yuko nje anabisha, anaomba kuingia ndani yao. Unaelewa? Mungu haangalii kama wanadamu waangaliao. Acha kufata mkumbo. Ni afadhali umtafute Mungu, Mungu akupe maelekezo yaliyo sahihi. Ubarikiwe sana.